LMIA Jobs Canada 2025. Ndani ya siku 2-3 tutakuja kukupokea hapa Airport Toronto. Welcome kwa KHP Canada. Kwenye video ya leo nataka kuzungumzia aina za kazi ambazo zinachukua watu kutoka maeneo mbalimbali kuja hapa Canada kwa ajili ya kufanya kazi, ikiwemo pia Afrika na hususan ama sana sana zile kazi ambazo zinapeana sponsorship ama zile kazi ambazo zitakusponsor wewe kwa ajili ya kuja hapa Canada. Hello everyone na welcome back kwa KHP Canada. Hii ikiwa ni channel yenu ya nguvu, channel yenu ambao inawaletea update kuhusu immigration ama how to immigrate ama to immigrate to Canada na vitu mbalimbali kuhusu nchi hii ya Canada. Na ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wana ndoto ya kuja Canada, pole sana, niko nje na kuna kelele ya train ndio maana nadhani nitaipea muda kwanza iweze kupita ifikie mahali ambapo kelele inaweza ikatulia kusudi uweze kunisikia vizuri. Ya nadhani side ya mbele ndio inapiga kelele, hiyo side ya nyuma ambayo haina kelele sana haiwezi katuzuia kuweza kuendelea. So leo ni siku ingine poa, na kama unaona bado mwangaza ni nyingi kiasi ya kwamba nikikuambia ni saa ngapi unaweza ukanidoubt, lakini siku hizi ni wakati wa summer. Wakati wa summer Canada jua linaingia kuchelewa sana, bado kuna jua linawaka. Kama unaweza kaona nyuma yangu kwenye background inaonekana mahali ambapo linamulika, linaonekana mahali ambapo linamulika, na ukiona kwenye simu yangu hapa, hiyo ni saa 2 na dakika 17. So wengi watasema kwani video unafanyaga tu saa 2? Muda wangu ndio huwa hauniruhusu kufanya video kila siku na kila saa ambao natakikana kufanya video. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya huwa mara nyingi nafanya video masaa ya usiku, lakini saa hizi ni usiku, ila sio kila mtu anaweza kaamini ya kwamba ni usiku. Canada inakuwa hivyo wakati wa summer, na wakati mwingine utajua unaweza kaenda mpaka saa 2, mpaka saa 4 ya usiku kama bado unaona mwangaza. Changamoto kidogo kwa watoto, sababu ukiwaambia waende walale wanakuambia dad, it's still a daytime, how can we go to sleep so early like this? Mbia okay, hamfai kuangalia giza lakini mnafaa kuangalia mwangaza. Okay, acha nisikuchukulie muda sana, niweze kuongea kile ambacho ni muhimu sana ambao kimesababisha niweze kuja tena hapa mbele yenu wana KHP siku ya leo. Na kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wana ndoto ya kuja kuishi Canada, kufanya kazi Canada, basi utakuwa uko maeneo salama. Na ikiwa ni mara ya kwanza unakutana na channel yetu hii, tutakuomba uweze kusubscribe. Na pole pia sana kwa wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili, mnaweza mkajaribu kufuatana na subtitle, pia nadhani inaweza ikakusaidia, sababu nimejaribu kufanya video na Kizungu lakini naona kama na affect tena wale watu wetu wengi ambao Kiswahili ndio huwa wanasikia, kiasi ya kwamba inanichanganya, nashindwa ni stick na lugha gani ambayo itafanya kila mtu awe ananielewa vizuri. Ama kama mtanikubalia basi nianze kuwa nafanya video mbili, wakati pia kama utaruhusu video hiyo moja tunaifanya kwa lugha zote mbili, ikiwa ni Kiswahili na Kizungu. So leo nilisema ninafanya video hii kwa Kiswahili sababu ya comments tena ambazo nilipata nyingi. Wengi wanataka tu stick na Kiswahili. Naelewa ya kwamba kuna wengi wetu ambao Kizungu bado kinachanganya, lakini Kizungu ni vizuri ukijizoeza, sababu hata unapokuja Canada uwe kidogo at least unasikia sikia na unaweza kujibu baadhi ya maswali. So Canada itakuhitaji ama inakuhitaji. Kwa nini nasema ya kwamba Canada inakuhitaji? Kuna kazi mpaka ambazo saizi zinapeana LMIA na zingine zinaenda kujitokeza nyingi ambazo zinapeana LMIA. Kwa sababu gani? Unajua hapo mwanzo ama hapo awali Canada hawakuwa wanazaa sana. Unapata mtu ulikuwa unazaa mtoto mmoja, unazaa watoto wawili na mtu anaishia hapo. Sasa wengi wale ambao ni wazee saizi wanaanza kuretire, na wale ambao ni vijana saizi wengine ni wa vijana wadogo sana, wengine kuna aina za kazi ambao hawawezi wakafanya. Watoto wa kimatajiri sio kila aina ya kazi ambao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kuna kuwa nafasi nyingi sana ambao inaenda kufunguka kwa wengi kwa ajili ya kuja kufanya kazi ndani ya nchi hii ya Canada. Ukikumbuka, sijui kama naweza nikasema ukikumbuka ama kama ulimekuwa na hiyo update. Kipindi fulani hivi Canada ilizuia watu kuingia. Nadhani ni 2023, 2024 hapo. Na sababu kubwa ya kuzuia watu kuingia kipindi hicho ilikuwa ni nyumba zilikuwa zimekuwa ndogo. Wanasema ya kwamba watu wanakuja lakini hawapati nyumba. Wengine wanakaa sana kwa ajili ya kupata nyumba. Na unajua Canada huwezi ukahama usiku kama vile mchana, gisi ambavyo tu unajisikia kama vile unaamua. Kama vile mara nyingi Afrika ukiwa na pesa yako ukiamua usiku unahama asubuhi ama unahama jioni unaenda kwa nyumba nyingine. Lakini Canada ni process ndefu na inachangia pia na uhaba wa nyumba. Nyumba ni kidogo. Kama umekuwa ukifuata video zetu ambazo mara nyingi nikiwa nazunguka barabarani na maeneo mbalimbali, unapata maeneo mingi sana kuna viwanja ambao hazina nyumba, ziko bila nyumba. Nyumba ni moja hapa, ingine kusudi utembee njoo uifikie. Sasa asilimia kubwa sana ya wananchi wa Canada ni wazee na wanaenda kuzeeka na wengine wanaendelea kuzeeka. Kwa hiyo retirement ndo zinapeanwa sana. Sasa Canada imeanza kuwa kwa hiyo shida ya wafanyakazi, sababu wale ambao walikuwa wengi miaka inazidi kusonga na wanazidi kuretire. Kwa hiyo kama uko na ndoto ya kuja kufanya kazi Canada, ama ikiwa ni moja kati ya mawazo yako, ama huwa unapendelea kuja kufanya kazi Canada, haijalishi huwa umejaribu mara ngapi ama ni njia gani ambayo umepitia na saa zingine haikuenda vile ambavyo ulitegemea ama ulikwama pahali, lakini hii ni good news ambao nakuja kukuletea. Canada iko kwa mchakato ya kutafuta watu ambao watakuja kujaza ama kuziba lile pengo la wale wazee ambao wanazidi kuretire. Kama ulifata our previous video, nilikupea namba ya wale ambao wanatakikana kuingia Canada 2025, namba ambao wanataka kuingia Canada, wanafaa kuingia Canada 2026 na 2027. Kwa hiyo endelea kukusanya karatasi zako, kukusanya stakabadhi zako muhimu, sababu nafasi ya kuja Canada bado ipo na milango inaenda kuwa wazi kwako kiasi ya kwamba hautoamini. Mtakuja wengi na mtapata nafasi ya kuingia Canada hivi karibuni. Na kikubwa zaidi ama kizuri zaidi ni kwamba baadhi ya hizi kazi ambazo zinahitaji watu kwa sasa zinapeana mpaka sponsorship. Kwa hiyo zinakurahisishia kwa wewe kuweza kuja Canada. Gharama itakuwa ya chini sababu kuna wale ambao watakushikilia mkono na kukusaidia kwa kuweza kufanya mchakato huo. Lakini nikimaanisha kwamba gharama itakuwa ya chini ama utaweza kupata sponsorship kwa wewe kuja hapa, haijamaanisha ya kwamba uregeze mkono upande wako kwa njia ya kusema ya kwamba hauwezi ukatafuta sababu uko na sponsorship ama utapata sponsorship. Hapana. Unajua kila leo ni vizuri kuwa unatembea na option A pamoja na option B. Option A ikichelewa, option B inaweza ikakupush na ikusukume mahali ambapo utakuwa unatakikana. Yes, sponsorship zinakuja tena nyingi sana, lakini sio kila mtu zitafikia, sababu ni wengi watakuwa wanazivizia. Na tofauti na hayo, ule ambaye ako na uwezo wake atapata njia ya haraka ama ya karibu kuliko ule ambaye atakuwa anangojea hiyo sponsorship iweze pia kumfikia. Ndio maana tuchangamke. Nataka kupeana sectors ambazo ni muhimu sana, zile ambazo najua hapa ukijaribu chini ya muda mfupi sana utafanyikiwa kuweza kuingia Canada na kuja kufanya kazi hapa Canada. Hizi ni aina sita ya kazi ambao zinachukua watu kutoka kona nne zote za dunia kwa ajili ya kuweza kuja hapa Canada, na zinapeana pia sponsorship kwa wale ambao wanahitaji kuja kufanya Canada kazi kwa haraka, sababu wanahitaji watu kwenye hizo sekta. Ya kwanza ni caregiving pamoja na nurses. Kumbuka nimekuambia ya kwamba kitambo watu hawakuwa wanazaa wengi ndani ya nchi hii, kiasi ya kwamba wengi wale ambao wako saizi ni wazee, na ukienda kwa maeneo mingi mbalimbali unapata wazee ndio wanajaa, haswa hizo ma rural communities ambazo huwa nazidi kukuimbia na kukuzungumzia kila leo. Unapata wale ambao wako wengi huko ni wazee, wanahitaji vijana ambao wanaweza kuwachunga, wanaweza kuwashikilia kwa mambo moja ama mbili. Na wale ambao wamekuja kuchangamka saa hizi wanaanza sasa kuzaa, ambao ni vijana au watoto, pia wanahitaji pia wale ambao wanaweza kuwashughulikia kwa mawili ama matatu. Ndio maana kwa sekta ya caregiver watu wanahitajika sana hapa Canada kwa ajili ya kuweza kuja kufanya kazi mbalimbali, ikiwa hizo za kushikilia wazee, kushikilia watoto na kusaidia maeneo moja moja kama vile za nyumbani. Unajua Canada kuna ule anaweza kukupea permanent job kwa nyumba yake, na kuna ule ambaye anakuhitaji kwa wiki moja, kwa mara mbili ama kwa siku hapo kwa nyumba yake. Na unapata mtu anakuhitaji ukuje umuoshee nyumba, ukuje umuoshee viatu, ukuje umtengenezee pengine chakula ambao atakula wiki mzima, vitu kama hizo. Pengine ni mzee anahitaji wewe ukae na yeye hapo unamshughulikia. Kuna wale ambao wanakuhitaji kwa ajili tu ya kutembeza umbwa yake. Umbwa yake anataka uitembeze jioni na asubuhi, na anakulipa vizuri sana, pesa ambao inashinda hata pengine mshahara ambao unaweza ukawa unapata mahali upo, ama unaweza ukawa hauna kazi huko na upate hiyo. Ni pesa ambayo inakusaidia kuweza kufanya project zako na mipango zako mingi hapo baadaye. Sekta ya pili ni sekta ya truck ama madereva wa lori. Ikiwa uko na experience, unaweza ukaendesha lori vizuri na uko na license, basi jaribu kuapply kazi za lori hapa Canada, sababu ni kazi pia ni moja kati ya kazi ambazo zinalipa vizuri na zinahitaji watu. Hata nyingine ndio hiyo inanipita, ni vile imeshaenda, sikuwa na nafasi ya kugeuza kamera haraka. Na unaona kila lori ambayo inatembea barabarani, huko nyuma yake kwa trailer yake unapata wanaandika "we are hiring, we are hiring." Kwa hiyo madereva wanahitajika sana hapa Canada. Ikiwa wewe ni dereva, basi weka bidii, sababu nafasi ni nyingi sana ya madereva kuja kufanya kazi hapa Canada. Unajua mimi naongea tu, najua kuna wengi ambao wana haja hayo, lakini kama unahitaji basi weka bidii na uweze kuapply, sababu kazi zipo zinakungoja ndio wewe. Hao ambao ni wazee wanazeeka, hawawezi wakaendesha lori, hawawezi wakafanya hizo kazi. Na Canada ina produce product mbalimbali kila siku itwayo leo. Kwa hiyo inahitaji watu. Sekta nyingine ni sekta la farm workers. Farm workers wanahitajika. Hii ni msimu matunda zinaanza kukumea, zinahitaji watu ambao watatoa kwa shamba. Kumbuka nakwambia kila leo ya kwamba matunda haiwezi katolewa shambani na gari ama na trakta. Lazima mkono wa mwanadamu ndio uweze kutumika hapo, na hizo ni mahekta na mahekta ndio zinapandwa za hizo matunda. So ikiwa unaweza ukafanya kazi ya kutoa tu matunda shambani, basi Canada inakuhitaji. Na ikiwa unaweza ukafanya kazi ya kilimo, ya mifugo, kuchunga ng'ombe, kuchunga wanyama, basi Canada inakuhitaji. Construction workers pamoja na plumber. Canada siku hizi inajenga sana. Maeneo mbalimbali ukizunguka ni maestate ndo zinapigwa, ni maestate ndo zinapigwa, sababu ina expect watu na inahitaji watu wale ambao watakuja kuishi kwenye nyumba hizo. Wakati ambao Canada ilizuia kuleta watu sana, ilikuwa sababu ya uhaba wa nyumba, Sasa saa hizi mipango ya mjengo inaendelea pakubwa sana. Nadhani kuna video ambayo nilikuwa nazunguka maeneo ya Brampton. Nadhani nikiiweka mtandaoni mtaweza kuona. Yaani maeneo mingi ambayo nimezunguka ilikuwa tu ni ma construction. Unapata mahekta zinajengwa ma estate. Mahekta na mahekta zinajengwa ma estate. Na zingali mwanzo ndio zinaanza kujengwa. Hizo ma estate zinahitaji watu wa mkono. Hakuna mjengo ambao unaweza kaendelea na mashini peke yake, uongo. Lazima watu wa mkono kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Kumbuka wao wenyewe hawawezani na jua, na siku hizi ni wakati wa jua. Sasa wanahitaji wale ambao wanaweza wakavumilia jua, wakipiga kazi hapo kunaeleweka, wakitengeneza pesa zao. So kama unaweza fanya kazi ya mjengo, jaribu kuapply sana, kwa sababu kuna nafasi yako ya kuja kufanya kazi hapa Canada. Sekta ya chakula ama chefs au pia wanahitajika muda huu Canada, sababu najua wakati wa summer ndio wakati ambapo kila mtu ako nje, kila mtu anajibamba, na ndio wakati ambao Canada wanatumia pesa sana kuliko wakati mwingine wowote ule. Kwa hiyo event za nje zinakuwa ziko nyingi sana, chakula inapikwa kila mara, na kwa mahoteli mbalimbali wanapokea watu kutoka maeneo mbalimbali, sababu ni wakati ambao kila mtu ako nje, watu wanakuja kuvisit, watu wanakuja kutembea na mambo mbalimbali. Sasa wanahitaji sana watu ambao wanaweza wakawasaidia ama kuwashikilia kwenye hizo sekta za chakula. So kama unaweza ukafanya baadhi ya hizo kazi ambazo mimi nimeweza kuziongelea hapo, basi ni vizuri uweze kuchangamka kwa kuweza kuapply, na utapata fursa na nafasi mzuri sana ya kuweza kuja kufanya kazi hapa Canada. Unajua wengine wanachukuliaga hizo video kama mchezo tu, ama wamezoea zile ambazo wameishi kudanganywa. Wakati mwingine hata wakiletewa opportunity ya ukweli bado wanazidi kuona kama wanadanganywa. Lakini hizi ni fursa za kipekee ambazo nitaomba ujaribu kuapply, na najua utaweza kupata hadi sponsorship. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni nini? Kusudi uweze kuapply baadhi ya hizi kazi, enda kwa jobbank.gc.ca, jobbank.gc.ca. Ukiingia hapo utaweza kupata hizo kazi, ama unaenda kwa canada.ca immigration, canada.ca immigration. Jaribu kuapply kazi huko na utaweza kunishukuru hapo baadaye. Na kitu ingine muhimu sana wakati unatafuta hizo kazi, jaribu kutafuta LMIA approved employers. Utafute wale ma employers ambao wako na LMIA approved. Na the keyword ama neno siri ambao unatakiwa kutumia wakati unafanya utafiti ama unafanya hizo search, andika LMIA Jobs Canada 2025. LMIA Jobs Canada 2025. Ukiandika LMIA Jobs Canada 2025 itakuletea list ya zile kazi zote ambazo ziko na LMIA approved hapa Canada, na ukiapply hizo, my friend, ndani ya siku 2-3 utakuwa na majibu, na miezi kidogo sana tutakuja kukupokea hapa airport Toronto. Hii ni kitu ambayo nakwambia na confidence. Tunakuja kukupokea hapa airport Toronto sababu unakuja na sababu unaenda kupata kazi ambayo iko na LMIA approved. So hizo ndio aina za kazi ambazo zitakusaidia wewe kuingia Canada 2025. Na ukijaribu kutafuta kama kufanya search sawa na vile ambavyo nimekuambia, utaweza kupata LMIA approved jobs na uapply. Ndani ya siku kidogo utafanyikiwa kuweza kuwa Canada. Na ukihitaji msaada wowote zaidi ya hapo, basi tujulishe kwa comment section. Tuko hapa kwa ajili ya kujibu comments za kila mtu na kujibu maswali yoyote ambao mtaweza kutuuliza. Na ikiwa ni mara ya kwanza wewe kukutana na channel hii, basi consider to subscribe kusudi wewe unapata notification wakati wote tuko live ama tunaachilia video mpya. Na ukipendelea kujiunga na kikundi yetu ya WhatsApp, basi Utujulishe kwenye comment section, tutakutumia link na wewe utaweza kutumia link hiyo kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikundi yetu ya WhatsApp. Na channel hii ni kwa ajili ya kusaidia wale ambao wana haja ya kuja Canada, na wale ambao ni wapya Canada, na wale ambao wanajiandaa kuja Canada. Kuna mambo mengi sana ambao unatakiwa kujifunza kwenye channel hii. Elewa mgini, jua maeneo mbalimbali. Ukifika usiwe mgeni, uwe umeonaona maeneo mbalimbali, ujue huku kuna kuaga hivi, huku kuna kuaga hivyo. Kuna ushauri nyingi sana ambao utapata kwenye channel hii ikiwa una ndoto ya kuja Canada ama ikiwa wewe ni mgeni hapa Canada. Watu wengi wana mess up sababu ya kutokujua. Na wakishaingia kwenye shida ama kwenye makosa, wakishaanguka mtegoni, inakuwa ngumu kujitoa. Unaweza ukaharibu muda, unaweza ukaharibu maisha yako, unaweza ukaharibu CV yako hapa kama usipozingatia kuingia kwako ama ukitumia njia ambao haitakuwa halali. Kwa hiyo ukiwa unahitaji ushauri wowote, feel free kutuandikia kwa comment section, tuko hapo kwa ajili ya kujibu. Na kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe na stay tuned until next time, tukikuja na video ingine ama tukiwa tena live, na utuambie unatufuata kutoka wapi. Thank you for watching.